Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza, na this time around bwana ni habari ambayo imeshtukiza watu wengi sana. Ni kwamba watu wengi sana hawakutarajia kumuona Rayvanny akitangaza haya. Hii bwana ni watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba amefuata nyayo za Harmonize Konde Boy, kwa sababu ukizingatia ni kwamba katika wasanii ambao wamejitoa katika lebo ya WCB ambao kabla ya kuingia WCB walikuwa hawana majina, basi Harmonize ni mmojawapo, kwa sababu ukizungumzia Rich Mavoko tunafahamu kwamba Rich Mavoko alikuwa tayari anafahamika, alisema tu akawa signed chini ya lebo hiyo, lakini kwa upande wa Harmonize ni kwamba alikuwa hafahamiki, bali WCB ndio iliyomlea na kumkuza mpaka amekuwa vile, lakini akaja akajitoa. So msanii mwingine pia ambaye alikuwa hafahamiki ni Rayvanny ambaye bwana kulikuwa kuna tetesi nyingi sana tokea mwanzoni kabisa mwa mwaka huu kwamba Rayvanny anajitoa katika lebo hiyo, na hatimaye kweli bwana amefanya hivyo. Rayvanny anaweza akawa ametimiza listi ya watu takriban watano sasa hivi ambao wamejitoa katika lebo hiyo ya WCB, ambao watano au sita. Kuna Kifesi ambaye alikuwa ni mpiga picha wa awali kabisa wa Diamond Platinumz, pia vile vile yupo Lukamba ambaye pia na yeye pia alikuwa mpiga picha wa Diamond, lakini yupo director Kenny ambaye na yeye pia alikuwa ni director wa pale WCB, lakini pia vile vile yupo Rich Mavoko pamoja na Harmonize, na sasa hivi bwana amejitoa tena Rayvanny. Kwa hiyo ni watu takriban 6 au 7 hivi wamejitoa katika lebo hiyo, lakini kila mmoja amekuwa na sababu zake za msingi. Na kwa upande wa Rayvanny bwana, inasemekana kwamba siku ya hii habari tuliipata tokea juzi, bila shaka na wewe pia ulishapata, utakuwa katika mitandao huko umekutana nayo, lakini ikabidi tuifanyie kwanza uchunguzi wa ndani wa kina, kwa sababu tunafahamu kwamba uwaga wasanii hawa uwaga wana mambo fulani hivi ya kiki. Unakuta leo anatangaza tukio kubwa kama hilo, lakini baada ya siku mbili anaachia ngoma, na ile ngoma tunaikuta bwana imesimamiwa na Wasafi, yani bado utakuta yupo pale pale. Lakini tumefanya uchunguzi, tumegundua kwamba ni kweli, baada ya kupata habari kwamba Rayvanny bwana alienda mpaka Morogoro kidogo kwenda kuzungumza na Babu Tale, kwa sababu Babu Tale ndiye mtu ambaye amemuintroduce Rayvanny kwa Diamond Platinumz, kwa sababu Rayvanny bwana alikuwa yuko Tip Top, na tunafahamu kwamba Tip Top pale bwana, Tip Top Connection, kiongozi wa kundi la Tip Top Connection ni Babu Tale, ambapo pale kati kuna Madee, Tundamani na wasanii wengine wengi ambao pia wana ushirikiano mkubwa tu pamoja na wakina Said Fella, watu wa TMK. So Mbosso tunamjua kwamba ametoka TMK, lakini kama ulikuwa hujui ni kwamba Rayvanny yeye ametoka pale Tip Top. So Rayvanny ndiye ambaye ametumia, inasemekana kwamba Rayvanny ameondoka kiroho safi, ametumia busara, ameenda mpaka kwa Babu Tale ambaye ndiye meneja wake kutoka Tip Top. Babu Tale yuko karibu na Diamond pamoja na uongozi mzima wa WCB, ukizingatia na yeye pia ni kiongozi pale WCB, basi akalirahisisha swala hilo na hatimaye ni kwamba Rayvanny amejitoa. Na kuna zile za chini chini ambazo tumefanya uchunguzi, tumeambiwa kwamba Rayvanny bwana ametoa gharama kubwa kuliko hata Harmonize. Yani Rayvanny yeye bwana ametoa takriban milioni 800, inasemekana, lakini kwamba ametoa takriban milioni 800 katika kucancel huo mkataba wao. Lakini all in all ni kwamba hivyo ndivyo hali ilivyo. Na kwa upande wa Rayvanny bwana, inasemekana kwamba yeye mkataba wake kidogo ulikuwa una mambo mengi, kwa sababu ukizingatia ni kwamba tayari Rayvanny alikuwa chini ya lebo, alikuwa yuko chini ya lebo ya Wasafi, lakini still alikuwa na yeye pia ana lebo yake ambayo inafahamika kwa jina la Next Level Music. Kwa hiyo bwana, lebo hiyo pia ilikuwa iko chini ya Wasafi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hata kwenye issue ya kujitoa lazima ujipange kweli kweli, uwezi ukatoka tu hivi hivi. So Rayvanny bwana amedhihirisha hilo baada ya kuupload ameposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa kama vile anawaaga wasanii wenzie waliobaki pale WCB, ambapo sasa hivi ukimtoa Rayvanny basi pale moja kwa moja anakuwa amebaki Mbosso, Lavalava, Zuchu pamoja na Queen Darleen. Yani kiukweli unaweza kusema kwamba WCB inakuwa imepwaya kwa hali, yani Imepwaya to the maximum, ukizingatia kwamba pia msanii mwingine ambaye alitakiwa awe introduced kutoka pale WCB ambaye ni Anstoni, inasemekana naye pia alishajitoa muda kidogo. So Rayvanny bwana ameupload video ya kuwatakia kila laheri wasanii wenzie pale WCB, ikiwemo pia mtu mzima Diamond Platinumz pamoja na wasanii wengine ambao wamebaki pale wakina Lavalava na Mbosso, ambapo inasemekana kwamba Mbosso bwana ni moja kati ya wasanii ambao imewagusa zaidi ili swala la Rayvanny kujitoa pale WCB, yani imemgusa sana. Na kwa upande wa Diamond Platinumz bwana, kiukweli tunaona kwamba amenyamaza kimya mpaka sasa hivi. Hapa tumekuwa tukifuatilia kwa muda mrefu kwamba tuone je, Diamond atakuwa amezungumza chochote, lakini hapana, leo ndo kwanza ametoka kuachia kupromote video ya moyo wa ile ya Mbosso, Moyo Niache ya Mbosso, na pia amekuwa akipromote brand deals zake za kampuni tofauti tofauti. Lakini ndo hivyo, huku upande wa pili ni kwamba tayari Diamond Rayvanny ameshajitoa, amewaaga wote na amezungumza mambo mengi sana kiukweli mazito. Ameshukuru kwa sapoti ambayo ameipata kutoka kwa mashabiki wa WCB na Diamond mwenyewe na vitu vingine kama hivyo. So Rayvanny bwana amejitoa, lakini hatujajua kwamba je, katika kujitoa kwake yeye mwenyewe pia ana lebo. Sasa je, ile lebo yake itakuwa imebaki pale pale, itakuwa alivyojitoa yeye pamoja na lebo nayo pia itakuwa haiko chini tena ya WCB, au lebo yake Next Level itakuwa iko chini ya WCB au itakuwa chini yake yeye, bado hatujafahamu hilo, tunazidi kulifuatilia na kulifanyia kazi. Lakini kwa upande wa vitu vingine ndo kama hivyo nilivyokujulisha kwamba mambo bwana huko yamekuwa ni moto kweli kweli, ambapo Rayvanny bwana ameweka posti ambayo inazungumzia journey yake pale WCB, jinsi walivyokuwa na have fun na ni kwa muda gani wamekuwa pamoja. Na pia vile vile ameonyesha hapo jinsi maisha yalivyokuwa, lakini hapa chini akaandika caption simple tu kwamba thank you WCB Wasafi. Na viashiria vya haya yote tulishaanza kuyaona muda mrefu sana kwamba Rayvanny kuna possibility kubwa sana akawa anajitoa pale, kwa sababu hata ile signed under WCB Wasafi alitoa Rayvanny. Lakini Diamond bado amemfollow pamoja na timu nzima ya WCB wote wamemfollow. Kwa sasa hivi katika bio yake pale amejitambulisha kama CEO wa NLM, yani Next Level Music, pamoja na mgawa wa Havana BET Award winner Tekwero Video akaweka pale chini akiwa na follower takriban milioni 8,300,000. Rayvanny ameweka hiyo video kwa ajili ya kuwashukuru watu wote ambao wamefanya nao kazi pale Wasafi. Ya, hiyo ni moja kati ya video ambazo hiyo ndo video yenyewe aliyoipost.
Ni miaka 6 sasa toka tumeanza kufanya kazi pamoja.
Ya, so ni video kidogo ambayo inatia watu wengi sana huzuni. Lakini ukiachana hilo pia vile vile tumeona hapa Baba Levo naye pia amemuaga Rayvanny, ameandika kwamba kwa heri ndugu yangu Rayvanny, ulinileta Wasafi, umeniacha, Mungu akusimamie kwenye kila jambo, hakikisha husahau kumheshimu usisahau heshima iliyojengwa na Diamond Platinumz, yeye ndiyo chanzo cha mabadiliko yenu kwenye maisha yenu ya kimuziki. Naam, hayo ni maneno ya Baba Levo kwa Rayvanny. Lakini pia vile vile ukiwa kama mdau, hebu tuambie, hebu tia neno hapo na wewe pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.